Ndani ya miezi 5. Na hii barabara kidogo imebaki, barabara ya Cheni, hiyo barabara ya Cheni hapo, tunaelewana, kwenda soko. Sikizeni watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaongeleshe, si namna hiyo? Hiyo barabara pia ya kutoka Cheni kwenda mpaka kwa soko hiyo karibu nusu kilomita, mimi nawawekea pesa, natengeneza, naweka lami. Sikizeni, Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Mimi nimekuja kufanya inspection ya affordable housing hapa Nyahururu. Mimi nimeweka pesa ya affordable housing hapa Nyahururu na Laikipia bilioni 11 na kazi inaendelea. Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, hii affordable housing iko hapa, ilikuweko 2022. Mumeshawahi kuona manyumba kubwa imejengwa Nyahururu? Si ndio tumejenga saa hizi? Na sio hii peke yake, pale Asian Quarters na wajengea nyumba zingine 850 ya watu wa Nyahururu. Na hiyo haitoshi, nyumba ambayo nimepanga kujenga hapa Laikipia ni nyumba 5,000 na nimeweka bilioni 11 tuhakikishe hii Nyahururu na Laikipia inabadilika. Ya pili, mimi nawajengea soko 13 na jana nilitangaza soko yenu ya Nyahururu, soko kubwa ya milioni 400 ya watu wa hapa Nyahururu. Nyahururu hoye! Nyahururu hoye! Na niko na masoko mengine hapa Laikipia West. Mimi najenga soko Sipili, mimi najenga soko Kinamba, mimi najenga soko Olmoran, kwa sababu niliahidi kina mama ya kwamba wale wanauza mboga, wale wafanyabiashara wadogo wadogo watauza mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna storage. Laikipia hoye! Nyahururu hoye! Mimi vile vile nimefika hapa leo kuwashukuru watu wa Laikipia. Nilisimama hii kiwanja nikawaambia nitabadilisha mfumo wa afya. Afya haitakuwa starehe ya matajiri wako na pesa na watu wako na kazi. Nilisema afya itafikia kila mwananchi, na nikabadilisha ile NHIF nikaweka SHA. Leo hapa Nyahururu, hapa Laikipia, wananchi 310,000 wamejisajili ndani ya SHA. Tumetoa pesa ya serikali 1.8 billion, tumelipa mambo ya matibabu ya watu wa Laikipia. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Laikipia, 60% ya watu wa Laikipia tayari wamejiandikisha kwa SHA, 60%. Mimi nawauliza wale mmebaki, mimi nawauliza kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA, ndio nipange madawa ya kutosha, nipange madaktari ya kutosha, nipange vifaa ya equipment ya hospitali ya kutosha, ndio afya. Msiuze tena mali yenu. Mtu hatauza shamba yake, mtu hatauza ng'ombe yake ati kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na bima ya SHA ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Laikipia hoye! Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Laikipia, watu wa Laikipia, mimi nawauliza, kiongozi anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Ni kwa fitina ama kazi? Ni kwa ukabila ama kazi? Ni kwa vitimbi ama kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani watu wa Laikipia? Ama namna gani watu wa Nyahururu? Mimi nawauliza, nikisimama hapa Nyahururu, kuna wengine Wanajaribu ati kushindana na mimi. Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, wapi kazi yao? Wapi shule wamejenga? Wapi soko wamejenga? Wapi barabara wamejenga? Wapi affordable housing wamejenga? Wako na kazi? Si ni watu ya fitina? Si ni watu ya ukabila? Si ni watu wa chuki? Si ni watu wa fitina? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Nyahururu, jameni, mimi nasimama hapa mbele yenu. Mulinipatia kazi ya kuwa rais, si ndio? Mkaniambia nipange kilimo. Leo ile mbolea ilikuwa 6,000, saa hizi ni 2,500. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na shida ya walimu. Mimi nimeajiri walimu 100,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Mambo ya afya, tulikuwa na afya ilikuwa inawafikia watu wachache. Leo SHA inafikia wananchi wote. Pale mbele nyinyi mliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Leo tuko na affordable housing, tunajenga masoko, tunajenga hostels ili kupanga ajira ya hawa vijana. Mnasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Nyahururu, si mimi nimesimama mbele yenu? Si nilisimama hapa nikasema nitapanga mambo yenu? Mambo ya barabara nimepanga, mambo ya affordable housing ninajenga, mambo ya masoko ninajenga. Najenga soko 13 hapa Laikipia. Mimi nafanya affordable housing nyumba 5,000 Laikipia. Mambo yenu ya kilimo nimepunguza mambo ya gharama ya mbolea. Hapa kwa hostels ya vijana wenu mimi najenga hostels hapa. Mimi nawauliza, si mlinichagua nifanye kazi? Si mlinichagua nijenge barabara? Si mlinichagua nifanye affordable housing? Nipange mambo ya matibabu, nipange mambo ya afya? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyahururu, watu wa Nyahururu, mnasema niendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Niendelee nisiendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee. Nyahururu oye! Nyahururu oye! Sikizeni bwana, ati wale majamaa wanashindana na mimi, ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Barabara hawajui, sitima hawajui, affordable housing hawana mpango, mambo ya afya hawana mpango. Yao ni fitina, yao ni ukabila, yao ni chuki, yao ni matusi. Lakini mimi nawaambia hawa Wakenya wako na akili. Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, saa ile mnachagua kiongozi, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua senator? Si mnachagua governor? Si mnachagua rais? Saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa matusi ama kwa kazi? Si mnachagua kila mtu na kazi yake? Wale jamaa wengine, mimi nawauliza nyinyi watu wa Nyahururu, wale jamaa wengine, mumeona mpango yao? Mumeona ajenda yao? Mumeona sera yao? Mumeona mpango yao? Wale majamaa, wacha niwaambie watu wa Nyahururu, wale watu wako chini sana. Mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, taratibu, hata akili. Sasa hiyo ni maana gani bana? Wale watu wako down sana, wako chini. Mimi nataka niwaulize, kama wangekuwa wana kazi, si wangekuwa wametuambia kazi yao ni gani? Na watakuja hapa, hakuna kitu watawaambia. Hawajui kupanga barabara, hawajui kupanga affordable housing, hawajui kupanga kilimo. Watakuja waambie Kasongo one term must go, finish. Sasa hiyo Kasongo one term must go inaweza kubadilisha maisha yako wewe muungwana? Ah, wacheni bwana, wasitubebe ufala. Watuambie ajenda yao, watuambie mpango yao. Na watu wa Nyahururu, mimi nasimama hapa na miguu miwili.
Kuwaambia msikubali watu ambao hawana mpango, hawana ajenda, hawana sera kutuletea matusi, kutuletea ukabila, kutuletea chuki na kuharibu nchi yetu. Tunataka tusonge mbele kwa sababu umoja ni nguvu, na tukishirikiana sisi wote Kenya itabadilika. Na mimi sina taswishi ya kwamba tukiendelea na kujenga mabarabara na kufanya affordable housing na kushikilia mambo ya SHA, Kenya yetu hii itabadilika na tutakuwa na nchi ambayo sisi wote tutajivunia. Nyahururu oye! Hebu nione watu wa Nyahururu wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi mimi niko hapa na viongozi wengi. Mimi nimekuja kufanya inspection ya ile affordable housing hapa. Nitaenda kufanya ile ya pale Asian quarters. Na mimi I want to promise you, the people of Nyahururu, hakuna mtu atawabagua. Hii Laikipia kwa miaka nyingi ilibaki nyuma, lakini I want to give you my commitment. Hii Laikipia mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, hii Laikipia haitabaki nyuma tena. Tutatembea safari moja tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni. Mimi kuna watu wa bodaboda hapa, si ndio? Bodaboda muko area? Bodaboda muko area? Niliambiwa ya kwamba nyinyi mlifanya mambo yenu lakini haikufika mahali mlikuwa mnataka, si namna hiyo? Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimefika, na mimi ndio kusema ama basi mimi nikiondoka hapa, nitawaachia hawa watu wa bodaboda shilingi milioni 3 yenu ya watu wa bodaboda. Hapa tuko na watu wa soko. Watu wa soko muko? Watu wa soko muko? Nyinyi watu wa soko, nyinyi ni watu wa bidii. Nataka munisikize kwa makini. Mimi najenga soko 13 hapa Laikipia. Hii soko yenu kubwa ya Nyahururu hapa nimeweka milioni 400. Nimetangaza kandarasi. Kufikia Disemba mwaka huu mtakuwa nauza kwa soko mpya ya watu wa hapa Nyahururu. Wakati mnangoja soko yenu, wafanyabiashara mko? Wakati mnangoja soko yenu, mimi nawatafutia milioni 3 mfanye biashara yenu hapa mkingoja soko. Nikiondoka hapa nitawaachia huyu Mwangi wa Kiunjuri apange nyinyi watu wa soko. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Kuna jamaa wengine, kuna grupu ingine inaitwa Muungano. Watu wa Muungano wako? Muungano wako? Wapo watu wa Muungano? Nione kwa mkono watu wa Muungano. Sikizeni watu wa Muungano. Najua mlifanya harambee. Nilituma huyu Mwangi Kiunjuri na milioni 2.5. Lakini nimeambiwa ati gari yenu inataka milioni 4. Kwa hivyo ati mmepanga harambee ingine. Sasa nyinyi mnanipima aje? Yaani mumeona mimi ni mtu wa kusaidia kununua gari ya milioni 4. Kwa hivyo wewe Mwangi, nitakuongezea hiyo milioni 1.5, hawa watu wa Muungano wapate gari yao wasonge wakisonga. Nyahururu oye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione watu wa tutam, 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 tutam Nyahururu. Basi wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Ndugu yangu Profesa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki.
Ni leo si leo, ni sasa si sasa, ni fire si fire. Mheshimiwa Rais, mimi nimesema ni asante. Kazi ambaye imeleta rais hapa ni kazi ya maendeleo. Rais aendelee kutujengea barabara, aendelee asiendelee? Aendelee kutujengea affordable housing, aendelee asiendelee? Atujengee masoko, atujengee stadium yetu ya Nyahururu, ajenge asijenge? Ajenge asijenge? Nyahururu hoye! Niko na swali, nyinyi munataka viongozi wa kuwafanyia kazi ama mnataka matusi? Ni kazi ama ni matusi? Ni barabara ama ni matusi? Ni masoko ama ni matusi? Huyu Rais Ruto aendelee asiendelee? Swali ya pili, kwa sababu ya mvua, rais aendelee kufanya kazi na viongozi ya hapa Nyahururu ama asiendelee? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term.
Niko na Nderitu Mureithi. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa Karani. Niko na Mheshimiwa Mariro. Defense. Niko na gavana wetu Mheshimiwa Irungu. Niko na deputy governor hapo. Na niko na mama anaitwa yuko hapo. Na niko na mbunge wetu Bwana Kieni. Basi mimi najua mvua, huyu ni mbunge wa kutoka